Wa min al-imani billah, na katika kumwamini Allah tabaraka wa taala, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, ni kuamini majina yake na sifa zake, ala ma yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, kwa namna inavyofaa na kustahiki kwa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kudai unamwamini Allah lakini huamini asma wa sifati, hiyo itakuwa sio imani. Al-imanu billahi kwa vipengele vyake vinne, utakuta kipengele cha mwisho kabisa al-imanu bi asma'illahi wa sifati. Kipengele cha kwanza al-imanu biwujudi rabbi tabaraka wa taala, kuwepo kuamini kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Imanun jazim bi anna Allah jalla wa ala mawjud, kuamini kusikokuwa na shaka kwamba Allah yupo, la raiba fihi. Kipengele cha pili al-imanu binfiradihi fi rububiyatihi, kuamini upweke wake katika rububia, katika uumbaji, umiliki na uendeshaji. Huwa Rabbu subhanahu wa ta'ala yurabbi makhluqatihi bi ni'amihi subhanahu wa ta'ala, anawalea viumbe wake kwa neema zake. Fakana hunaka rabbu fala budda min almarbub, ikiwa yupo Mola mlezi hapana budi lazima wapo wanaolelewa. Fanahnu marbubun wa huwa rabb subhanahu wa ta'ala. Anasema ahlul ilm, hali hii kunatokamana ndani yake mahabbatullahi tabaraka wa taala, kumpenda Allah kuliko chochote. Kwa nini? Huwa yurabbik bini'amihi, anakulea kwa neema zake. Hivyo ulivyo ni kutaka kwake na kupenda kwake, kila kitu ni kwa kutaka kwake. Asipotaka hutakuwa hivyo ulivyo. Akitaka iwe namna nyingine itakuwa namna nyingine, hakuna kuzuia. Akitaka sasa hivi uwe mayeti, hakuna anayeweza kuzuia. Yeye kauli inatosha kusema tu basi, mambo yanabadilika, watu wanakusanyika tayari kujiandaa na mazishi. Lakini alikuwa na afya yake, haijalishi. Kesho ndo alikuwa anaoa huyu bwana, haijalishi. Nyumba yake alikuwa anahamia jioni ya leo, haijalishi. Yaani kila kitu hakijalishi. Kwa nini? Fallahu jalla wa ala sultanuhu laysa fihi hadd, ufalme wake hauna mpaka, mamlaka yake haina kizuizi. Lakini kipengele cha tatu, infiraduhu fi rububiyatihi, amini fi uluhiyatihi, upweke wake katika kuabudiwa. Fallahu jalla wa ala huwa alilahu alawwalin walakhirin, yeye ni mwabudiwa wa mwanzo na wa mwisho. Hawezi kuwa mtu Muislamu asipokuwa na itikadi hii kabisa kabisa, kwamba Allahu jalla wa ala huwa alilahu alhaq, kwamba yeye ndio mwabudiwa wa haki. Na hii ndio tauhidi inayomfanya mtu awe Muislamu. Kipengele cha pili cha rububia, amini cha kwanza, washirikina makafiri wamo wote wanaamini kwa Allah yupo. Kipengele cha pili, washirikina wamo wanaamini fallahu jalla wa ala huwa rabb. Kipengele cha tatu, wametoka washirikina, wametoka makafiri, wamebakia Waislamu. I'tiqadun aljazim biuluhiyatihi subhanahu wa ta'ala wa ubudiyatihi, itikadi isiyokuwa na shaka kwamba yeye Allah jalla wa ala huwa mustahiqun lilibada, wa amma ma siwahu albatil, asiyekuwa yeye ibada kwake ni batil, haiwezekani. Hapa Waislamu wameingia. Kipengele cha nne, al-i'tiqadu al-jazim binfiradihi subhanahu wa ta'ala biasma'ihi wa sifatihi, itikadi isiyokuwa na shaka kwa yeye pekee katika majina yake na sifa zake. Na hapa inqasamu almuslimun wakhtalafu, wakagawanyika Waislamu wakawa tofauti tofauti.
Miongoni mwao wakapotea katika hii upotevu kwa wapelekea kukufuru kabisa, kutoka katika Uislamu, lakini wakabaki wanaswali na kufunga na kwenda haji, hali ya kuwa humu kuffar hata kama hawajui. Na miongoni mwao wakapata uongofu wa Allah jalla waala, wakaamini nusu, wakapotea nusu, wakabakia katika Uislamu, lakini hum fi dalal, wako katika upotevu. Na miongoni mwao wako ambao wamepata uongofu wa Allah jalla waala kwa kuwa na tauhidi katika asma wa sifati, wao wakanyoka moja kwa moja. Fahum hadahum Allah jalla waala, ameongoza Allah ala siratin mustaqim, katika njia iliyonyoka. Allahumma ij'alna minhum, Allah tujalie na sisi tuwe katika walioongoka, waliopata uongofu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema Sheikh, wa min al-imani billahi, na katika kumwamini Allah tabaraka wa taala, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kuamini majina yake na sifa zake, ala ma yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, katika namna ambayo inastahiki kwake yeye Allah tabaraka wa taala kwa utukufu wake. Na wala mtu asiamini kwamba sifa ya Allah yoyote inafanana na sifa ya kiumbe, abadan abadan, hata kama kilichotajwa kiumbe anacho, kama uso, mikono miwili, vidole na kadhalika, kuteremka tabaraka wa taala. Falladhi yatadakhalu fi umuri al-asma'i was-sifati, yule ambaye ataingilia, atajiingiza katika mambo ya majina ya Allah na sifa, imma bita'tilin, imma kwa kuzikataa sifa, sema kwamba Allah jalla wa ala ana sifa hii, ana sifa hii, ana sifa hii, wakati sifa hizi zimethibiti ndani ya Qur'an, akafanya ta'til. Ta'til maana yake inkari sifati rabbi tabaraka wa taala, kukataa sifa za Allah tabaraka wa taala. Nao ni Waislamu na wapo tunaswali nyuma yao wakati mwingine, lakini ukiwaambia Allah tabaraka wa taala ana mkono, anakwambia la. Kuamini kwamba Allah ana mkono huwa tashbihu bil makhluqat, ni kumfananisha na viumbe. Haya, tuna tafsiri vipi? Na Allah akatuambia tabaraka alladhi biyadihi, ametukuka yule ambaye mkononi mwake almulk, kuna ufalme. Hapo bwana tutafsiri alyad kuwa ni kudra au quwa, nguvu au uwezo. Haya, na mulku nayo, mwanadamu naye ana mulku, ana ufalme au hana? Tayib, Allah azza wa jalla amewataja wafalme ndani ya Qur'an kama ilivyokuja katika surati al-Baqara katika kisa cha Talut na sehemu zingine za Qur'an. Na kisha mwenyewe anajiita mfalme. Hal mulki llahi jalla wa ala mithli mulki makhluqatihi, ufalme wa Allah ni sawa na ufalme wa viumbe wake? Jawabu la. Kwa nini unakubali ufalme ni ufalme? Kwa nini unakataa mkono sio mkono? Ni kujizonga, ni kutumia akili nyingi kwenye dini, na kwa hivyo mtu anapotea moja kwa moja. Hiyo ndio taatili kwamba laisa lillahi yad. Ahlusunna wal jamaa wanaamini na ndivyo ilivyo na ndio uhalisia. Fallahu jalla wa ala lahu alyadan, ana mikono miwili kama alivyosema katika kisa cha uumbaji wa Adam, anamwambia Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kitu gani kimekuzuia wewe kusujudia nilichokiumba kwa mikono yangu miwili? Anatokea mtu anasema hapa sio mikono, hapa ni nguvu au kudra. Nguvu tangu lini zikawa mbili, au kudra tangu lini ukawa mbili? Jamani, kuna uwezo mbili na nguvu mbili eh? Hata lugha ya Kiarabu yenyewe na wakatalia, lakini wambaki wengine tena ni Waarabu, bahati mbaya ni Waarabu, lakini wameingia katika upotevu huu. Naudhu billahi min dhalika. Mtu afe akitafsiri Qur'an tofauti na hakuna sahaba, si mtume wa Allah jalla salawatullahi wasalamuhu alayhi, wala sahabi wala tabi'i katika maima, katika maimamu wala tafsiri tofauti na dhahiru lafdh Uwazi wa tamko uliokuja katika Qur'ani. Ingelikuwepo tungepata dalili ya kuondoka katika maana halisi ya uwazi wa matamshi, tukaenda huko tulikopelekwa, lakini hakuna, tutabakia na tafsiri hiyo mpaka tunakufa.